Tuelekee mkoani Mara ambako tunaelezwa kuwa ubovu wa miundombinu katika soko la mitumba la Nyasho lililopo manispaa ya Musoma huko mkoani Mara kumetajwa kuwa ndio sababu kubwa inayosababisha soko hilo kutoingiza mapato makubwa, huku lawama kubwa ikielekezwa kwa halmashauri kwa kushindwa kufanya maboresho mbalimbali ya soko hilo. Hali hiyo imebainishwa katika mkutano uliowakutanisha wafanyabiashara wa soko hilo, maafisa wa TRA pamoja na viongozi kutoka manispaa hiyo kwa ajili ya kujadili changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Ahmadi Nandonde.
Ukosefu wa huduma bora, ulinzi hafifu, ghala la kuhifadhia bidhaa pamoja na uchakavu wa miundombinu katika soko la Nyasho unatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu inayochangia ukusanyaji mdogo wa mapato, hali inayoashiria kwamba manispaa ya Musoma sasa huenda ikashindwa kabisa kujipatia mapato kupitia soko hilo.
Kero tulionayo ni ya choo. Choo yetu ukibahatika siku moja una dozi ya dawa la kukojoa ukaenda mara tano utalipa buku. Sasa tunaomba halmashauri iturekebishie mazingira kidogo, iwe rafiki kwa ajili ya watu wetu.
Imegundulika kuna njama za TRA kuwakandamiza wafanyabiashara wa mitumba, wafanyabiashara wadogo, ambayo mali tunayouza ni mali chakafu, mali ndiyo na makasoro kibao.
Kufuatia malalamiko yaliyotolewa na wafanyabiashara katika soko hilo, afisa biashara manispaa ya Musoma Bwana Victor Lulegea anatolea ufafanuzi juu ya jitihada zinazofanywa na manispaa katika kuhakikisha kwamba ukarabati wa soko hilo unatekelezeka.
Sio rahisi ukaanza kujenga soko wakati hakuna madawati. Sio rahisi ukaanza kujenga soko wakati hakuna vitabu au hakuna madawa hospitali. Viko vitu ambavyo tunaanza navyo. Kwa hiyo kwenye hili niseme nalichukua, lakini pale tutakapokuwa na uwezo wa kifedha, uwezo wa kibajeti, tutajenga soko.
Kelele kubwa ilianza tangu zamani kwamba oh, maafisa wa TRA wanatukatilia kodi kubwa, sio nini, sio nilichomwambia, sio nini. Tukaamua kuweka mfumo wa mashine kwamba sasa yule ambaye ana mzunguko unazidi bilioni 14 kwa mwaka atumie mashine ya kutolea risiti almaarufu kama EFD.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.